Habari zenu ndugu zangu wapendwa, nimeshukuru sana kujumuika na nyinyi. Nasema hivi, kwanza kabisa kabla sijaanza maongezi yetu ya leo, ningependa ndugu zangu kuwaomba samahani. Ninajua wengi wenu mnanipenda, nyote mnanipenda, na wengi wenu mnanitumia message, Dr. Amkeni, Dr. Amkeni, na wengine mnakuwa mnakasirika kama sijawajibu kwenye hizi message zenu. Lakini nataka kuwaambia kitu kimoja. Mimi kwa siku napokea karibia messages 10,000 na ikiwa nitakaa chini nitaanza kujibu moja baada ya nyingine. Ndugu zanguni, naomba mnionee huruma. Kila aliyetuma message yake namshukuru, namshukuru tena namshukuru kupita maelezo. Lakini ndugu zanguni, nitajibu wangapi? Mimi naomba tusaidiane, tuiimarishe Kenya yetu, tuisaidie serikali yetu, tuipeleke mbele serikali yetu. Huu uwe ndio mfumo wetu, huu ndio mfumo wetu kwa hivi sasa ndugu zangu. Na kwa kulifanya hivi ni kwamba hizi message tunazozituma, sio mimi na wengineo wote wanaharakati wa kuitetea serikali ya William Samoei Ruto, wanaharakati wa kutetea haki katika Kenya yetu, tusaidie message zao tuzisambaze kila eneo. Ndugu zangu, ni juzi nadhani tuliona kiongozi wetu Abdulswamad Sharif Nassir, yeye na wenzake walisafiri wakaenda katika memorial service ya Jaramogi, mzee Jaramogi Odinga. Sisi tunamheshimu sana mzee Jaramogi Odinga na Mwenyezi Mungu atamlaza pema pale alipo. Lakini ndugu zangu, nasema hivi, Abdulswamad hakwenda Bondo ama Kisumu on behalf of the people of Mombasa. Yeye na wenzake kina Mama Zamzam, kina Mishi Mboko, kina Machele na wengineo na wengineo walikwenda kubenefit on their own accord. Walikwenda ili kwamba wajipeleke mbele pale kwa Raila, waonekane kwa yule Raila, ili kwamba kila mmoja asikose tiketi ya candidacy ya 2027. Ndugu zangu, nafikiri kuna kitu kimoja bado hatujakielewa ndani ya Mombasa hivi sasa. Huyu Abdulswamad kwa nini anatufanyia mifirigiso na mifaragosi namna hii ya kujipeleka mbele mbele, kuchukua pesa zetu za kaunti kumpa Raila, kumlipa Raila aje Mombasa. Raila akija Mombasa achukue pesa zetu aondoke nazo. Mimi nitawaambia ndugu zangu, hivi sasa tunapozungumza, ndugu yetu Abdulswamad Sharif Nassir, governor wa Mombasa County, yeye na mwenzake Harub Ibrahim Khatri, County Assembly Speaker, they are at war. They are at social war, political war, administrative war. Political war. Wako katika ugomvi hivi sasa. Kila mmoja anakitaka yeye kiti cha ugavana cha 2027. Kwa hivyo kila mmoja yuko tayari kumramba nyayo Raila Amolo Odinga as the leader of ODM ili wasiikose tiketi ya candidacy ya 2027. Nafikiri mpaka hapo ndugu zangu mtakuwa mmenielewa. Kwa hivyo huyu Abdulswamad, mimi nina swali moja nataka kumuuliza. Ulivyokwenda kule Bondo kwa kina Raila, ukasema ya kwamba hata hizi barabara zetu, sijui una barabara unataka kuiita kwa jina la Jaramogi huku kwetu sisi Mombasa. Nikuulize hivi we hawa watu viongozi wetu wazee wetu wa Mombasa, wa Mombasa County, kwanza tuanze na Mombasa County, kina Mwidau, kina Mwavumo, kina Rajabu, baba yako Sharif Nasir, na wengineo, kina Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, Kina Bamahriz, hivi kina Said Hemed, hivi wewe hawa na wengineo na wengineo na wengineo, hivi wewe hawa ulikuwa hawa wewe bado kina Abdullahi Nasir, watu waliofika mpaka UK miaka hiyo ya 60s na 70s kwenda kuipigania Kenya. Hivi wewe hawa watu bado hawaja kuingia katika kichwa chako wewe? Ukasema hawa ni watu kina Rajab Sumba, hawa ni watu ambao kwamba ni wazee wetu, tumekulia tukiwaona, waliotufundisha siasa ni wao, na wao tukawapa na wao heshima yao. Unakwenda Bondo kwa Jaramogi kujipendekeza, ha? Hata si kwa babu yako Taib marehemu na Lamu. Hivi wewe nikuulize nani, Abdulswamad, hawa wazee wetu wa mkoa wa Pwani walosimama wakaimarisha Pwani kisawasawa, kina Mzee Ngala, Ronald Ngala, kina Katana Ngala, eh? Kina Madhubuti, kina Mzamilu, jamani ni wataje wangapi? Kina Mwidau, eh? Kina Francis Bobituva, kina Abubakar Din waliokuwa wabunge wa Malindi, na jamani kina Abdurrahman Omar Cheka waliokuwa wabunge wa Lamu. Hivi wewe hawa watu hawaja kuingia katika kichwa chako ukasema hawa watu kina Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, eh? Kina Sheikh Mvita, jamani hawa watu wewe hawaja kuingia katika kichwa chako? Hivi wewe leo ungesimama kweli hapo ulipo, kama si babako wewe kweli Sharif Nasir, angalau ukasema na wewe unafanya memorial ya babako, najua itakuwa ni upumbavu, lakini hebu fanya na wewe uende pale Sargol kumzika babako pale Sargol, na wewe ukafanya memorial ya babako. Wewe kwako kwa vuja, uenda ziba kwa mwenzako. Ama kweli Abdulswamad umepwerewa na maji kidauni. Ndugu zangu, mimi sikutaka kuyazungumza haya, lakini wananchi wenzangu, wakazi wenzangu wa mwambao wa Pwani wamenihimiza nilizungumzie hili swala. Lakini mimi nawaambia hivi, Raila hana makosa. Mimi nakataa kwamba Raila hana makosa. Raila hana makosa. Wenye makosa ni sisi wenyewe watu wa Mombasa. Nyi angalieni hivi sasa, katika 47 counties zilizoko Mombasa, out of 47 counties, Mombasa ndio ilofanya vibaya kabisa katika education. School, mimi mwenyewe nimesoma Serani, Khamis, Star of the Sea na skuli nyinginezo zimefail kupita maelezo. Halafu unakuta watu wakigawa vitabu viwili vitatu, eh? Huenda wakasimama wakapiga na picha kujionyesha ya kwamba tumetoa nini, mnaita nini? Bursaries. Bursaries ni haki zetu bwana. Basari ni haki yako wewe mwananchi kupata, kama uliipigia kura ODM, kama hukuipigia kura ODM, lakini basari wewe ni lazima upate. Leo tunalojua sisi kubwa, huenda tukachukua maskini wale wawili watatu tukawanunulia vitabu, kisha tukawaanika uwanjani, tukajifanya ati hawa tumewasaidia na mabasaris na vitabu. Tuangalie wenzetu wamefanya nini katika counties zao. Hebu muangalieni Aden Duale jinsi gani anavyosaidia kwao kwenye kaunti yao. Lakini hujasikia Wasomali hata siku moja kusema leo tunamfanyia Aden Duale birthday au tunamfanyia Aden Duale memorial. Katana Ngala, ha? Ndindi Nyoro, hebu kamwangalieni Ndindi Nyoro wa Kiharu namna gani anavyosaidia kule kwao. Hivi wewe nikuulize, yale maneno uliyozungumza pale, hata Margaret Kenyatta si alikuwepo pale? Mbona Wakikuyu hawakusimama wakasema sasa hivi tutafanya memorial ya Raila katika kaunti zetu sisi? Na anakuambia mimi, kiongozi yoyote wa Kikuyu atakapokusimama.